Na upinzani, kinyume na kila namna ya kuzoelea ibada. Wako ambao tu wana namna wameshazizoelea, anasema nitaenda Jumapili. Lakini kuna wengine ambao wameshikiliwa kabisa. Shetani amewashikilia wasifike kwa sababu anajua wakifika watavuka maeneo fulani fulani. Kwa hiyo anawashikilia wasifike. Tutakuwa tunaziandaa ibada halafu hawafiki, hawafiki, hawafiki. Mwisho wa siku waandaaji kama na wao hawatategemezwa, mioyo itainama. Bwana atusaidie sana. Nataka twende mbele za Mungu tuombe hilo ombi. Na tutamwambia Mungu chochote kinachozuia watu wa Mungu kuwa na mwitikio kwenye ibada za asubuhi na zile za jioni, halafu wakasubiri tu Jumapili. Chochote kinachozuia watu wa Mungu kufika kwenye hizi ibada, at the same time ni waimbaji, eti ni wahudumu kwenye eneo la uimbaji, lakini hawapendi ibada, hawapendi maombi. Tunaona tukamwambie Bwana kwamba hicho kinachozuia kiondoshwe na wepesi kwenye miguu yao uachiliwe katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninapoomba kwa ajili yangu na kanisa langu, e Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya mafundisho yoyote yaliyoingia ndani yetu yakazuia ile kiu ya kupenda mafundisho. Tusamehe Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mbinu yoyote aliyoitumia adui kuzuia moyo wa kupenda mafundisho, ninaomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, samehe Bwana. Leo hii ninapoomba, ninaomba kwa ajili yangu na ndugu zangu ambao hawajaweza kufika, iwe ni kwa sababu ya majukumu au ratiba, iwe ni kwa sababu ya zuio kwenye ulimwengu wa roho. Ninapoomba dakika hii, ninaondoa hilo zuio kwenye mioyo yao, zuio kwenye nafsi, zuio kwenye miguu yao, zuio ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Kila zuio, kila zuio la eneo, zuio linalosababishwa na hali ya kiroho ya eneo, leo pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Yeyote aliyezuiwa leo hii ninamfungua, ninamfungua kwa jina la Yesu. Haya, anza kuomba na kushughulikia. Shabadadadadada. Shekunta labakotata. Shughulikia hilo zuio, shughulikia hilo zuio. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, hali ya kiroho kwenye ardhi, hali ya kiroho kwenye ardhi iliyoshikilia watu wasimpende Bwana, hali ya kiroho kwenye mkoa inayozuia watu wasimpende Bwana. Shambulia, shambulia, hakikisha umeomba. Tunatengeneza usharika wa Melinze, tunatengeneza moyo wa kumcha Bwana, tunatengeneza watu ambao watampenda Bwana. Omba, nisaidie tuombe, nisaidie tuombe. Shughulikia hilo zuio, shughulikia ukuta, shughulikia giza, giza lililokaa kwenye ratiba zao, giza lililokaa kwenye utayari. Fungua hiyo miguu, fungua miguu, fungua miguu, miguu iliyoshikiliwa, miguu iliyozuiliwa, miguu iliyonyimwa utayari, miguu hiyo ele baba riakotata harababa yeketepa, shughulikia, changamka, pambana, bomoa, bomoa ukuta kwenye ulimwengu wa roho, bomoa ukuta kwenye ulimwengu wa roho unaozuia moyo wa ibada, unaozuia kumcha Bwana, unaozuia wasimpende Bwana. Haya, bomoa, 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 bomoa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunapasua kila ratiba za kipepo, ratiba zinazoinuka kuzuia cha Bwana, ratiba zinazoinuka kuzuia la Mungu, hizo ratiba za mashetani, hizo ratiba za miungu, hizo ratiba za miungu ya eneo, pasuka, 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 pasuka.
Ibada, kumfanyia Kristo ibada. Arababa horakapa yekete jele baba koria mande ganda rabakoria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Ongeza, hayajatosha. Hallelujah. Amen. Unaweza ukakaa sasa. Hili ombi tutakuwa tunaliomba kila tunavyokuja. Si unanielewa mtumishi wa Mungu? Njoo tu umejiandaa, tutaliomba hilo ombi kabla tujaingia kwenye agenda nyingine. Tutahakikisha tumemsemesha Bwana juu ya jambo hilo, na tunaamini kwamba Kristo atatusaidia. Haleluya. Kesho itakuwa ni siku yetu maalum ya kuomba kuzaa matunda. Tuko mwisho wa mwaka, si ndio? Inawezekana ndani yako unaona muda umeisha, hamna kitu unaweza kukifanya, lakini niamini mimi, kwa Mungu au Mungu hazuiliwi na muda. Mungu hazuiliwi na muda. Kwa mantikio, siku ya kesho itakuwa ni siku yetu muhimu sana ya kusukuma hiyo agenda mbele za Bwana. Njoo umeandika jambo ambalo unatamani kumuona Bwana ametokezesha vitu. Ikiwa ni familia yako unataka uone ina matunda, ikiwa ni kazi, ikiwa ni huduma, ikiwa ni chochote kile ambacho unataka kuona kina matunda, njoo umekiandika. Alafu nafikiri tutagawa bahasha baadaye. Baada ya nafikiri tukiwa namaliza tutakupatia bahasha ambayo utaenda nayo nyumbani kwa ajili ya dhabihu na sadaka, na utamsemesha Mungu kwa ajili ya hiyo sadaka ukiwa huko nyumbani, ili tunapofika siku ya kesho Mungu awe ameachilia ndani yetu kile ambacho moyo wako una shauku ya kukiona Bwana amekifanya. Si umenielewa? Umenielewa? Wow. Tunaendelea na somo letu la baraka lenye kichwa kinachosema gharama za kulipa ili kuzaa matunda. Gharama za kulipa ili kuzaa matunda. Kwa wale waliokuwepo siku ya jana, tulianza kuangalia mambo mawili ya msingi sana kujua tunapojifunza kuhusu somo hili. Tukasema jambo la kwanza la muhimu kujua ni hili: Mungu alituchagua ili tuzae matunda. Yaani hili ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukasahau yote kwenye semina hii, lakini kumbuka hili kwamba Mungu alikuchagua ili uzae matunda. Niombe wale mliokaa kule nyuma sana ya taa msogee huku mbele mbele kidogo. Haleluya. Yes. Kwa hiyo sasa ufahamu jambo hilo kwamba Mungu alituchagua ili tuzae matunda mahali alikotupanda. Wale tuliopandwa maofisini, wale tuliopandwa masokoni, wale tuliopandwa mashambani, wale tuliopandwa mashuleni, kokote kule, wale ambao tumepandwa kwenye madhabahu ya Mungu kama hivi, Mungu alitupanda hapo alipotupanda na alituchagua hapo alipotuchagua kwa lengo moja madhubuti, tuzae matunda. Na andiko letu la msingi ni ile kitabu ya Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16. Andika pia na Mathayo sura ya 21 mstari wa 18. Mathayo sura ya 21 mstari wa 18, andiko ambalo siku ya jana hatukulisoma. Halafu Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Mimi sasa hapa nitakusomea tu kwa haraka mstari Yohana 15 mstari wa 16. Yohana sura ya 15 na mstari wa 16, anapozungumza na kusema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkafanye nini? Tuwe tunazungumza, nikawaweka mwende mkafanye nini? Wow. Hilo ni jambo letu la kwanza ambalo tunaanza nalo kwenye kujifunza, na tumeanza nalo kwamba mtu yeyote aelewe kwamba mimi Mungu alinichagua purposely Kuwa na matunda. Kwa hiyo ninapojikuta siwi na matunda, ninakuwa nimekwamisha lengo la Mungu mchaguaji. Na jana nikakutolea mfano mwepesi kabisa kwenye maisha. Tunapowachagua wabunge na kuwaruhusu wabunge waende bungeni, hatuwachagui waende bungeni wakalale. Wakilala kule bungeni ni maana kwamba wamedharau kura yetu tuliyowapa. Na kwa sababu hiyo tunaapaga hivi, simchagui tena, bora nipigie kura jiwe kuliko kumpigia kura fulani nimempigia kaenda kulala bungeni. Nikazungumza siku ya jana kwamba sio sisi tuliomchagua Mungu, kwamba tunaweza kumpangia Mungu, Mungu mimi nitazaa mwakani ama nitazaa mwezi ujao. Yeye ndiye alituchagua. Alipokuwa anachagua lengo, anasema nikawaweka mwende mkazae. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu kujua kwamba nimewekwa ili nizae, kokote niliko nihakikishe ninazaa. Yaani fanya chochote kinachowezekana katika utukufu wa Bwana kuhakikisha una matunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukasema jambo la pili, Mungu anatarajia watu wake, au Mungu anatarajia kuona matokeo kwa watu, kwa kuwa kadri watu wanavyozaa sana, yeye anatukuzwa. Mungu anatarajia kuona matunda kwa watu, kwa kuwa kwa kadri watu wanavyozaa sana, yeye anatukuzwa. Yohana 15:8. Narudia hivi kwa faida ya mtu ambaye jana hakuwepo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anatarajia kuona matokeo kwa watu, kwa kuwa kwa kadri watu wanavyozaa sana, yeye anatukuzwa. Kwa hiyo kuzaa kwetu, kuwa kwetu na matunda kunatoa nafasi ya Mungu kutukuzwa. Tukazungumza sana siku ya jana, tukasema uhakikishe kwamba maisha yako yanakuwa sababu ya watu kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Maisha yangu yawe sababu ya watu kusema Mungu wa yule dada ni Mungu mwenye nguvu. Sio maisha yangu yawe maswali, yalete maswali. Hivi waga wanaomba nini kweli? Kwani zile ibada wanahudhuriaga ibada za nini? Mwenzetu unaombaga hivi, mwenzetu Mungu wako waga hakusikii. Hii haileti utukufu kwa Bwana. Lakini pale watu wanavyoona matunda wanamheshimu Mungu, na kuna wengine wanalazimika kumtaka Mungu wetu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Na nafikiri kabla tujaingia jambo la tatu, hebu tusome hii Marko. Kuna Marko hapa nataka tuisome. Marko sura ya 11, uliandika sijui jana. Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: naye akaingia Yerusalemu. Marko sura ya 11 mstari wa 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria mtini, hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Maana si wakati wa tini. Umesikia? Si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Umesikia ile andiko linavyosema? Inasema hivi, ilivyokuwa asubuhi, ghafla Yesu akaona njaa. Ametoka kwenye mishemishe huko, piga mishe za hivi na hivi na hivi na hivi. Ile siku asubuhi tu mapema, njaa kali. Akiwa anatembea akaona mtini mahali. Mtini unazaa tini. Sasa leo labda tuchukulie lugha nyepesi, lugha nyepesi ambayo utaelewa. Akaona mparachichi.
Alipoona ule mparachichi, namna mparachichi ulivyo, Biblia inasema majani yake yalikuwa yamestawi kweli kweli, ukiuona hivi unavutiwa. Kwa hiyo alipoona yale majani akaamini moja kwa moja kwamba ule mtini nikienda sitakosa tini ili nile, ule mparachichi nikiufuata sitakosa parachichi. Kwa hiyo Yesu akaondoka kwa ujasiri kwenda kwenye mparachichi. Habari mbaya, akakuta mparachichi hauna parachichi. Lakini sababu ni kwamba sio wakati wa parachichi. Kwa hali ya kawaida, ukiwa sio msimu wa parachichi, wewe ukienda kutaka parachichi kwenye mparachichi, wewe ndio mkorofi, si ndio? Tunakubaliana mpaka hapo? Wewe ndio nani? Kwa hiyo Yesu alikuwa mkorofi, si ndio? Hapo mbona mmekataa? Hamtaki kumtenda Mungu dhambi, au sio? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida Yesu hakutakiwa kwenda kwenye mtini, sio wakati wa tini. Ila kuna kitu kimoja kakiona kwenye ule mtini. Ameona namna ulivyostawi, jinsi ulivyostawi ukamshawishi kwamba ule mtini una tini. Alipofika akagundua ni mtini wenye majani usio na tini. Very bad. Kama ambavyo huku ndani tuna watu ambao ni mitini isiyo na tini ila wana majani. Utanielewa tu, usijali, usiogope, utanielewa. Tukikuangalia hivi tunaona milioni 1 inapatikana kwa chap sana, ila tujichanganye tukuombe hata 3,000. Si unaona sasa ulivyo mtini wenye majani? Watu wakikuangalia una majani, unavutia kuombwa hela, unavutia watu kukuambia uwakopeshe 500,000. Lakini wewe mnaye watu ambaye unawavutia kukukopesha 500,000 ndio wewe ambaye songesha, waibakiza message hii tu moja kukutumia, ndugu mteja, tunajuta. Haleluya. Ni umekopa kote kote. Haleluya, wateule wasongesha. Umesongesha. Si wa Bwana. Kuna mgodi wale wa Voda wale. Kuna mgodi umekopa 80,000 yao. Empower. Ay. Nipige tafu. Yani unatamani line uitupe. Na kuna wengine huko kwenye vikoba yani. Kuna wengine kuna ile mikopo ya mtandaoni umekopa. Kausha damu my friend, ukaushwe. Ila wakikuangalia hivi, mtini wenye majani, una majani. Sio tu majani makavu, majani yamestawi, majani yameng'aa kijani kibichi. Yesu anauangalia anasema kule kuna parachichi, kule kuna tini, pale sikosi 500,000 ya chapu, pale sikosi 50,000 ya chapu, pale sikosi 10,000 ya chapu. Anafika 10,000 ya chapu my friend, anakuta ni mtu tu ameamua kujinenepea basi. Umenenepa mwenyewe. Majani. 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 Wakikuangalia namna hii ni mtini wenye majani hauna tini. Wakikuona wanakuona mwana maombi. Kila mtu anakuona uoga, yule dada ni mwana maombi kweli kweli. Njoo tuoneshe majibu ya maombi ulioomba mwaka huu wote. Unagundua ni mtini wenye majani, ila tini hauna. Tuoneshe matunda ya mifungo, tuoneshe matunda ya sifa unazoimba kila siku, tuoneshe matunda ya morning na evening glory, tuoneshe matunda ya hizi ibada.
unazokuja kila wakati. Show us, tuoneshe matunda. Huna matunda, ni majani. Nyumbani wanakuona unaamka alfajiri, unaondoka, unaingia jioni. Wakikuuliza nilikuwa masifu ya jioni, nilikuwa masifu ya asubuhi. Nini unacho cha kutuonesha? Hauna chochote. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa mtini wenye majani usio na tini. Ninakataa kuwa mwana maombi ninayeomba bila matunda ya maombi yangu. Ninakataa kuwa mtoaji ninayetoa bila matunda ya sadaka zangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Sema nitakuwa mtini wenye tini, nitakuwa mwombaji mwenye matunda, nitakuwa mkulima mwenye matunda, nitakuwa mfanyakazi mwenye matunda kwa jina la Yesu. Hebu jiombee hilo ombi. Shantaraba kosata rakuza badida bakadia hareketetete bakadia. Mimi Naomi ninakataa zora basatata, ninakataa kuonekana ni mfanyakazi halafu sina matunda ya kazi. Nakataa kuonekana mwana maombi halafu sina matunda ya maombi. Nakataa kuwa na majani yasiyokuwa na tini. I refuse. Jele baba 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 rikaposete pakatia. Watu hawataniona ninaomba halafu nikose matunda ya maombi yangu. Watu hawataniona nakuja kanisani halafu nikose matunda ya kuja kwangu kanisani. I refuse. Kataa, kataa kuja morning glory na evening glory halafu hauna matunda. Kataa, kataa. I refuse. Mimi binafsi nakataa. Nakataa, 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 nakataa. Ndio, ndio, pray, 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 pray. Shele baba ratata zobadadadada shekeli baba jenderibada. Nakataa, nakataa kuwa mfanyakazi asiye na matunda ya kazi yangu. Wananiona naamka asubuhi, wananiona narudi nyumbani usiku, halafu sina matunda ya kuamka kwangu usiku. Father God, in the mighty name of Jesus, I refuse and I rebuke this spirit of not bearing fruits. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Watu hawatapasifu kwamba nina pesa halafu wakija kwangu wasikose pesa. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Amen. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Nakupa mtaji ujiandae kesho uje kuomba hapa. Na ukiweza kufunga wewe funga tu. Ni mbaya sana, wala hata hainogi. Watu wanajua wewe mwenzetu ni mwajiriwa. Matunda ya uajiriwa wako tupe. Hauna kitu. Watu wanajua kwamba wewe ni mfanyabiashara, tuoneshe matunda ya biashara yako. Huna kitu. Watu wanajua tuna ibada za asubuhi na ibada za jioni hapa. Tuonesheni basi matunda ya ibada za asubuhi na ibada za jioni kwenye maisha ya watu. Tunafanya research, tunagundua hakuna matunda kwa watu. Mtini una majani, umestawi, lakini huo mtini hauna tini. Ndoa unayo, matunda ya ndoa hakuna. Hakuna. Mahusiano unayo, mchumba unaye, mwenzi sijui unaye, ila matunda ya hilo husiano hakuna. Ni mtini wenye majani ila hauna tini. Huduma unayo, kipawa kipo, we mwenyewe hauna shaka na hilo, kipawa kipo.
Ni hilo ubahatishi. Ukipata nafasi ya kuimba, unaimbaga ukweli ukweli, nguvu za Mungu zinashuka. Ukipata nafasi ya kuombea watu, unaombaga mapepo yanalipuka. Hilo hauna shaka. Kipawa kipo, matunda ya kipawa hakuna. Unanena kwa lugha kali kali, lugha ngumu ngumu, mpaka unatuvuruga. Huyu mwenzetu mbona ananena kipekee? Tuoneshe matunda ya kunena kwa lugha, hakuna. Wakikuuliza unasema najua saa ipo tu, Bwana atanifanyia. Wewe saa ipo tangu lini? Tumeanza kuona miaka 20 sasa, miaka 10 na kitu sasa tunakuona kwenye wokovu, miaka 30 sasa tunakuona kwenye hiyo ajira. Wale ulioajiriwa nao wamejenga nyumba, ulioanza nao kazi wana magari, ulioanza nao biashara wana biashara ya pili. Wewe unasema kwa kila jambo na wakati wake. Ni sawa na ambavyo mtini ungeweza kujitetea kwa Mungu. Mtini ulikuwa na kila sababu ya kumwambia hivi Yesu, Yesu, sio wakati wa tini. Si ni kweli? Hey. Mtini ungeweza kujitetea kwamba sio majira ya tini, sio majira ya parachichi haya. Yesu, mimi unanionea. Lakini Matendo ya Mitume yanasema hivi, si kazi yenu kujua majira na nyakati. Nafikiri Matendo ya Mitume 1 mstari wa 7 na wa 8. Sio kazi yenu, it is none of your business my friend. Kuanza kusema kila jambo na wakati, it is none of your business. Sio kazi yako kuanza kufukuzia majira ya tini. Hapa ishu Yesu amekuja anataka tini. Oh. Sasa Mungu kama ni anakwambia hiyo sio ishu yako. Ishu ilikuwa ni wewe kumaximize uwezo ulionao kwenye majira haya haya ambao wengine hawazai, wewe uzae. Kwenye nyakati hizi hizi ambapo wengine hawazalishi vitu, wewe uzalishe vitu. Nyakati hizi hizi soko limegoma, wewe utoboe kwenye hilo hilo soko. Nyie wenyewe mnakumbuka wakati wa kipindi cha corona, kuna watu walitoboa kimaisha kwenye kile kipindi. Wakati wengine tunasema sio wakati wa kwenda masokoni, sio wakati wa nini nini. Kuna mtu mwingine ndio huo wakati aligundua kwamba yeye ni mkemia, yeye mbona ni mtu mzuri sana wa viwanda, akavumbua utengenezaji wa sabuni. Mwingine akaanza kutengeneza ndoo za maji tiririka. Watu walipiga hela kile kipindi. Wakati huo huo kwenye hicho hicho kipindi kuna watu biashara zilikufa. Uongo kweli? Yes. Kipindi hicho hicho. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba sio majira, sijui sio wakati, sijui na nini na nini. Matendo ya Mitume 1:7 anasema hivi, akawaambia, sikiliza walivyomuuliza, mstari wa 6, Matendo ya Mitume 1:6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Wakati huu wao akili yao ilikuwa imefungwa kwenye majira, ilikuwa imefungwa kwenye nyakati, kama huu mtini ulivyoacha kuzaa ukisubiri majira yake. Anasema hivi, akawaambia, oya, si kazi yenu kujua nyakati wala majira. It is none of your business. Haya mambo ya kung'ang'ania, huu ni labda ndio wakati wangu wa kuzaa, huu labda ndio wakati wa mimi kuanzisha biashara, sio ishu yako. We anzisha tu, majira yatajipanga huko huko. Si kuna mtu anaelewa hapa? Anzisha tu, vitajulikana huko huko mbele ya safari. Ukianza kuusubiri wakati, wakati na wenyewe unakusubiria. Kwa hiyo mmekaa mahali mnasubiriana, wewe na majira mnasubiriana, majira yanakusubiria, wewe unayasubiria. Mmechili namna hii, mnaangaliana, oya, vipi, nianze au uanze? Nakusubiri, nakusubiri. Bwana asifiwe.
Akawaambia, mkiwaza majira mnachelewa. Mkianza kuchunguza chunguza majira mnachelewa. Mkianza kusema huu sio wakati wa parachichi mnachelewa. Yesu anavyokuja kwenye ule mtini makusudi, anajua sio msimu wa tini, lakini anakuja ili apate tini. Anaelewa kwamba chochote nilichokiumba kina uwezo ndani yake wa kuzaa wakati wowote kikiamua. Ni ishu ya maamuzi. Ni ishu ya maamuzi. Nakwambia hivi, ni ishu ya maamuzi. Yaani unakaa tu hivi chini unasema hivi, ninaandaa kongamano la wanawake. Mwaka hamna, ndio litafanyika sasa mwezi huu wa 12 ndio litafanyika. Jamani, yani majira ya hamna, ndio huu mwezi wa 12 kongamano litafanyika. Kwa sababu utakapokuwa unayasubiri majira ya kukufanyia kongamano, majira hayaji. Hayaji. Watu wengi huko duniani wamechelewa kwa kauli moja, nasubiri wakati wa Bwana. Sio umewahi kusikia hicho kitu? Nasubiri wakati wa Bwana. Nasubiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ni upi? Ni mwaka gani? Ni mwezi gani? Nasubiri wakati wa Bwana. Sawa, subiri wakati wa Bwana. Yesu atakuja wakati ambao wewe unahisi sio wakati wake, ndio anakuja wakati huo, anataka matokeo kutoka kwako. Wakati wewe unafikiri huu sio msimu wa kuzaa, ndio anakuja anataka biashara ya pili, anakukuta hauna biashara, na alikuamini uwezo ndani yako wa kuzalisha biashara zaidi ya moja. Aliamini uwezo ndani yako wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya hicho unachokifanya. Haleluya. Mimi ndani yangu huwa na msukumo wa kuongea na mabinti, kuongea na wanawake. Yaani humo tu, yani sometimes natamani nikae naye nianze tu kuongea naye. Kwa mfano nakaa na mama hapa, naanza sasa hapo naanza naongea mama kitu gani? Ila kitapatikana tu sasa hiyo nikianza kuongea naye. Haleluya. Now, nimekaa nawaza, nikawa nawaza, si naweza nikaandaa ibada ya wanawake. Hebu ngoja nisubiri subiri kwanza. Nisubiri subiri kwanza. My friend, nimesubiri subiri kwanza, nikasubiri subiri na nikasubiri subiri. Yaani nakusubiri na kusubiri, muda hauji. Huo muda wa kuiandaa hiyo ibada. Siku nasema nitaandaa mwezi ujao, huo mwezi ujao ndio nabeba mabegi yangu safari, natokomea naenda mahali kwingine. Sasa nikasema hii issue ya kusubiri subiri hii itanitokea puani. Kwa sababu iko hivi, wewe unapoacha, wewe unapokuwa haufanyi kile Mungu alichokupa, ni kama misuse. Unakumbuka kuna wale walipewa talanta. Mmoja alipewa 5, sio? Mwingine alipewa ngapi? 3. 2. Kwa hiyo tujivuruge tu hivyo vya 3 fresh. Wewe kaa na 3, mwa 2 kaa nazo 2. Wewe amini tu alipewa nini? Mmoja akapewa hii. Sasa angalia matokeo yao. Wa 5 akaleta ngapi? Zikawa ngapi? Wa 2 akaleta ngapi? Zikawa ngapi? Wa 1. Mwenye talanta alipokuja akasema nini juu ya huyu mwenye moja? Mtu mbaya. Kwa hiyo saa zile unasubiri subiri, Mungu anasema wewe ni mtu mbaya, wewe ufai wewe. Mpokonyeni hii moja, mtupeni huko kwenye giza, alafu nitafute namna ya kuleta watu wengine watakaonizalishia hii talanta yangu moja izidi. Bwana tusaidie sana. Ndio mtu amekaa unasubiri majira. Tafsiri nyepesi, umefuta talanta. Ni ishu ya kuamua. My friend, mimi nilikaa siku hiyo, nilipokaa nikajikuta tu nimetengeneza posta. Nilivyotengeneza ile posta nikaishare. Hapo sasa hiyo nimetengeneza, nimeangalia kwenye kalenda nikaona ratiba tarehe fulani hii inaweza kuandaa maombi ya wasichana haya. Ila yani sielewi elewi tena naenda kufundisha sielewi.
Ila nimeshasubiri muda mrefu sana, naona havitokei. Nikaamua, I prepared a poster. Nilipoandaa lile poster nikalishare. Nilipolishare lile poster, baada ya kulishare, baadaye nikajibu, mimi nani ameniroga kushare hii poster? Nitawahubiria nini hawa watu? Hallelujah. Lakini at least I had made a step. Tayari nilishachukua step. Itatokeaje? Itakuwaje? Anajua namna atakavyofanya. Hallelujah. Issue ni kwamba mimi nimeamua kwamba majira haya nitazaa ibada ya mabinti. Hata mara ya mwisho tunaenda mlimani, ilikuwa ni maombi ya mlimani. Tulivyokuwa tunaenda mlimani, moyo wangu ulikuwa hauamini kama watakuja. Mimi nakuwa nilikurupuka kabisa, nilirogwa eti. Watakuja kweli hawa, watafika. Mara pa tukaingia tukawa wanne. Hatujakaa sawa watano, wa sita, wa saba, wa nane. Mara ghafla mule pangoni tukajaa. Haleluya. Hapo sasa nikawa mimi tena nikajiona siko serious. Bwana asifiwe. Yaani mimi tena niliyeandaa yale maombi nikagundua siko serious kama wao walioona poster walivyo serious. Na ile ibada, it was very powerful. My friend, it was very powerful. Yale maombi kule mlimani. Lakini I did, niliamua. Mimi ndani yangu nilikuwa na kitu hiki. Je, nikiandaa hii ibada halafu wasije? Je, nikiandaa ibada halafu nisiwe na cha kufundisha, nitawafundisha nini? Nikiandaa hii ibada halafu nikafungiwa huduma mahali pengine itakuwaje? Yote hayo yalikuweko huko ndani. Kwa hiyo miaka yote siandai ibada, ila deep down nakisikia hicho kitu, na watu wengi wameniambia, dada, hebu fanya hiki. Wasichana hawana mtu wa kuambia. Mimi sitaki tu wasichana, nataka na wanawake. Hebu fanya hiki. Lakini mimi na kila sababu, yani nikianalyze hivi sababu ninazo nyingi za kutokufanya. Kwa hiyo ndani yangu na mimi nilikuwa na kitu cha kusema, wacha nisubiri wakati wa nini? Wa Bwana. Kama ambavyo kuna mtu unaendelea kusubiri wakati wa Bwana. Yesu anajua sio majira ya tini, lakini atakuja kwenye mtini wako atafuta tini. Mungu hafurahii tukiwa na matawi. Hafurahii nikiwa nahubiri hivi. Furaha ya Bwana ni pale ambapo nahubiri namna hii, halafu kuna matunda ya kuhubiri nako kufanya. Furaha ya Mungu sio mimi nisafiri tu mkoa huu, niende mkoa huu, niende mkoa huu, basi tunavuruga vuruga, yani ili mradi tu nimesafiri, nimesafiri, mara niko huku mara. Hiyo sio furaha ya Bwana. Furaha ya Mungu ni kwamba kwenye hizo safari yaweko matunda, waweko watu ambao wameokoka niliposimama kuhubiri, lakini waweko watu ambao wamepona niliposimama kuhubiri, pia waweko watu ambao wameinuka kimaisha niliposimama kuhubiri, waweko watu waliotiwa moyo, waliobadilishiwa mtazamo niliposimama kuhubiri. Bwana hafurahii tukiwa na matawi, ila anafurahia tukiwa na matunda. Ninakuombea katika jina la Yesu, awamu hii wewe pia uzae, awamu hii wewe pia uzae. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea kuzaa matunda kwa jina la Yesu. Mtini una matawi lakini hauna matunda. Watu wasije kwako wana picha ya mtu fulani, halafu wakakuta ile picha ni uongo. Watu wasikuangalie wakafikiri nyumbani kwako kuna amani, kumbe kwako hakuna amani. Si mnajua kuna hizi changamoto zipo nyingi. Unamkimbilia mtu kwenda kumuomba ushauri wa ndoa, kumbe yeye alikuwa anatamani aje kwako akuombe ushauri wa ndoa. Ukimwangalia kwa nje ni kama wanapendana kweli na mume wake, Wanapendana kweli na mke wake, wanapendana kweli hiyo nyumba, yani kana kwamba hata huwa hawafinyani. Kwanza wanalalaga kitakatifu kwenye ile blanketi, hawatoi hewa chafu, yani wanalalaga tuli, wamenyenyekea, wakiamka asubuhi amani amani. Ukiwaangalia utasema ndio wameyapatia maisha. Wao wanatamani mtu aje awashauri. Ukiangalia wana majani ila matunda hakuna. Hakuna. Watu wasipasive kwamba wakija kwako watapata uponyaji, halafu wakaja kwako wasiupate uponyaji. Na mimi nataka unapoenda nyumbani kwako, go and pray. Nenda kajiombee. Wakati mwingine hapa hatuwezi kuomba kwa upana sana kwa sababu ya ufinyu wa muda, lakini naweka hii assignment ndani yako, naweka huu mzigo ndani yako. My friend, go and pray. Go and pray. Watoto wa ndugu zako wanajua una hela, ndugu zako wanajua fedha unayo. Kwa hiyo wakati mwingine wanapokuomba fedha, usipowapa fedha wanahisi unajisikia. Kumbe wewe mwenyewe wakati huo fedha hauna, ila wao wakikuangalia wanaona huyu pesa anayo. Kwanza yuko Njombe mjini, hela anayo huyu, anafanya huyu hela anayo. Kwa hiyo wanapokuombaga zile hela, wanakuomba ndivyo wanavyokuona. Wewe unaishaga tu kuchukia, hivi mnanionaje mimi ndio kuombaomba hela? Wanaona majani, wanaamini tukienda hela tunazikuta, wanaamini tukiomba hiki tutakipata. Refuse to be a fig tree with no figs. Kataa kuwa mtini usiokuwa na tini. I want you to go and pray. Iombee hiyo kazi, ombea hiyo karama, ombea hiyo huduma, ombea hiyo familia. Mwambie Mungu, sio awamu hii. Inawezekana 2025 imeisha, 2024 imeisha, 2025 wakija kutafuta matunda watayakuta, wakija kutafuta faraja wataikuta, wakija kutafuta amani wataikuta, wakija kutafuta majibu watayakuta. Hawataniomba kitu wakikose, hawatatafuta kitu wakikose. Chochote watakachokiona, chochote utakachowaonesha, wakija kwangu watakipata kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Acha ishu ya kusema wakati wa Bwana. Ukiwa unasema ni wakati wa Mungu, soma Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 7. Jiambie, sio ishu yangu kuhusu majira, mimi hapa nataka matokeo. Jiambie, Yesu aliwaambia sio kazi yenu. Who am I kusema ni kufuatilia wakati wa Bwana? Wakati wa Bwana anaujua yeye. Mimi sasa hivi nataka matunda. Mungu nipe kuzaa. Mungu nipe kuzaa. Ulikonipanda nisaidie nizae. Ulikoniweka nisaidie kuzaa. Kwa hiyo tukuzo kwa Mungu sio majani. Mungu hatukuzwi kwa sisi kuwa na majani. Mungu hatukuzwi kwa sisi kunenepa. Mungu hatukuzwi kwa sisi kuwa na nyumba. Tunatokea kwenye nyumba fulani tunaenda kwenye nyumba fulani. Mungu hatukuzwi kwa sisi kuwa na ajira. Anatukuzwa kama hayo tulionayo yana matunda. Kristo akupe matunda katika jina la Yesu. Jambo la tatu. Jambo la tatu, andika. Matunda ninayozaa mahali nilipopandwa yanatakiwa kukaa. Matunda ninayozaa mahali nilipopandwa, matunda ninayozaa mahali nilipopandwa yanatakiwa kukaa. Kwenye mabano andika kuishi muda mrefu. Umemaliza kuandika hapa bado? Yes. Matunda ninayozaa kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye elimu yangu, shambani kwangu, kwenye ufugaji wangu, yanatakiwa kuishi maisha marefu. Sio yaishi miaka 5 yafe. Haipendezi, haimpi Mungu utukufu. Tunaomba tupate ndoa, alafu Zile ndoa zinakaa miaka 12, mwaka wa 13 inakufa. Na kuna wengine walivyo hata huruma hawana, ndoa inakufa mwaka wa 28. Jamani, imagine. Ni hali mbaya. Wengine wanaona sio kesi, wanasukuma sukuma sukuma, wakishakuwa wanazeeka sasa, mvi zinatoka, huyu mara meno hana, mara yule mgongo unaanza kuuma, ndio anakataa, anasema nimekuvumilia sana wewe, nakuacha. Unamwacha mwenye asiye na meno, unamwachia nani? Si ukae naye tu muende mbinguni. Haleluya. Yohana 15:16 ndio andiko letu la msingi. Anasema nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yafanye nini? Yakae. Nikawaweka mwende mkazae biashara, hizo biashara zisifungwe, zikae. My friend, hainogi wala haimpi Mungu utukufu kufungua biashara na kufunga, ni mbaya. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa nimefungua biashara. Nilipofungua biashara nimefanya kazi miaka 2. Nilivyoona niko bize bize na zurura huku na huku wananiibia na nini, nikasema sio kesi. Mimi nihangaike na mapepo, mimi nihangaike kutafuta ufunuo wa neno la Bwana, na nihangaike mtu asiniibie, nafunga. Bora nihangaike tu na ya madhabahuni, haya ya biashara siyataki. Haleluya. My friend, nikafunga, nikakusanya frame, nikabeba vifaa vyote shuu, nikaviweka unguni mwa kitanda. Haleluya. Baada ya kuwa nimefanya lile tendo la kigaidi, nafikiri mwaka jana wote nimekaa hamna kitu. Sasa majuzi nilivyokuwa nafundisha hili jambo, nilivyofika kwenye hii point, nikaona siwahubirii watu tena. Point ikawa inaning'ang'ania. Najitahidi niipindishe, ila inanirudia tu. Naambia ni wewe. Ni wewe ndio unazaaga vitu havikai. Haleluya. Mimi ni bingwa wa kuanzisha project. Yaani naweza nikalala, nikiamka naamka, tutakuwa na ibada ya kila Ijumaa. Naanza kupiga mtandaoni, kuna Ijumaa ya kwanza, Ijumaa ya pili, Ijumaa ya tatu, Ijumaa ya nne, naishia. Na kana kwamba sio mimi nilianzisha hiyo ibada. Napotea kabisa, yani napotea jumla, wala siizungumzii tena. Sasa nikiwa nasoma hili andiko, nilipofika kwenye hiki kipengele, ghafla kikaning'ang'ania. Nikaanza kujisikia vibaya. Yaani nahubiri, lakini napohubiri I feel ni mimi kabisa nimemdhalilisha Mungu. Yaani sio ni ajabu kuacha, sio ni ajabu kuacha, nitaanzisha tu kingine. Yaani sio ni shida. Kubuni kitu na kukiacha, sio ni tabu. Mimi kidogo kwenye familia yetu ndio nina hiyo courage. Labda nimemwona na kaka yangu kidogo. Courage ya kuanzisha anzisha vitu. Sasa kuanzisha, kuvifuatilia, hiyo nayo ni kipengele. Na ibilisi anajua hicho kitu. Atashindana na wewe usizae. Anaona umeng'ang'ania kuzaa, anasema mwacheni azae, lakini hakikisheni anachokizaa hakiishi. Kwa hiyo sasa unazaa biashara, ukishazaa biashara, baadaye ile biashara inasukwa sukwa inasukwa sukwa inasukwa sukwa, unasema niifunge, unaifunga. Au unabanwa sehemu, aidha unaumwa kwa muda mrefu. Ukishaumwa kwa muda mrefu hauhudhurii tena kwenye hiyo biashara, una opti, ngoja niifunge, nitaanza tena. Unaanzisha mchakato wa kuwa unaamka kuomba saa 6 usiku. Unaomba wiki hii au unaomba kwa mbwembwe mwezi huu, au mwingine unajikaza kabisa, yani kile ikifika sasa miezi hii tu, yani saa 6 ushaamka, rimoshetelebahante haliko tazia bakaseke.
Wanasema msubirieni, akikupeni miezi hii tu, hiyo miezi mitatu, hilo tunda la maombi alilozaa lisiishi, linakufa. Anasema hivi, nikawaweka mwende mkazae, mkishazaa matunda yenu yapate kukaa. Sikiliza kipengele kinachofuata, anasema hivi, ili kwamba lolote muombalo Baba afanye nini? Kwa hiyo unapozaa halafu vitu vyako havikai, kinachotokea unamzuilia Mungu kukupa baadhi ya mambo. Sijui kama ulikuwa unafahamu jambo hilo. Mkazae matunda yenu yapate kufanya nini? Kukaa, ili kwamba lolote muombalo Mungu awapeni. Kwa hiyo Mungu kuwapa lolote inategemea vile ulivyozaa vimekaa, vimeishi, vina maisha. I want you to evaluate yourself. Nataka ujitathmini mwenyewe tu, mwenzetu, ulivyovizaa vipo, vinaendelea. Ile mifungo ya kila Jumatano bado ipo au hayatuhusu? Tukuache na ishu zako, hayo ni mambo personal. Uliamua kabisa hivi, nitakuwa natoa zaka, yani zaka sitaacha, lakini sio tu zaka, nitakuwa natoa limbuko, toa limbuko mwezi huu mpaka kesho kutwa, unaendelea. Ni bingwa, unaanza ufugaji unaacha, unaufuga unaua, unaanza hiki unaua. Wengine mnaanza mara unauza mitumba unaachana na mitumba, unaenda matunda unaachana na matunda, unaenda korosho unaachana na korosho. Baadaye sasa hivi umekuwa supplier wa parachichi na unajijua kabisa mpaka mwakani, mpaka sasa hivi umeshaanza kuangalia project nyingine ya kufanya, parachichi uachane nazo, ili kwamba lolote muombalo Mungu awapeni. Sio mara zote mashetani yanahusika kuzuia maombi ya watu. Umelielewa hili andiko au ni mimi tu ndo nalielewa sana? Sio mara zote mizimu inazuia watu wasijibiwe. Sio mara zote wachawi wanazuia watu wasijibiwe. Sometimes a biggest hindrance ni mtu kuzaazaa vitu halafu haviishi. Unazaazaa tu haviishi, unazaazaa tu haviishi. Yaani nilivyokuwa nafundisha hii pointi, ndio ghafla ndani yangu paka nisuta, paka nisuta. Nikajikuta nasema Bwana, kabla mwaka haujaisha, alo, lazima tena turudi kwenye biashara, lazima turudi kwenye mfumo. My friend, nyie mtajua wenyewe kama mtataka kurudi ama hamtaki. Haleluya. Ila mimi nimedhamiria awamu hii, ninachokizaa hakifi, kitaishi, kitakuwa na maisha marefu. Kwa sababu inawezekana kuna mambo ninamlaumu Bwana hajibu, kumbe Mungu ana evaluate mambo yangu yote niliyoyazaa, anagundua hata moja hakuna linaloishi. Nimekaa na sukuma mashetani, nakemea mizimu, nakemea wachawi, wachawi wanakaa hapa tumeonewa. Mungu, hapa tumeonewa, ni yeye, ni yeye, muangalie, ni yeye. Mungu, soma Yohana 15:16. Mungu anaipitia, sema mnamaanishaje? Si unaona alizaa hiki? Si unaona alizaa hiki? Ameacha akifanyi, wewe ulisemaje? Analiangalia neno lake ili alitimize. Akija kwenye hilo neno si anagundua kwamba hakupi kwa sababu ya nini? Unazaa vitu haviishi. Bwana tusaidie sana. Sema chochote nachokizaa kitaishi. Sema chochote nitakachokizaa kitaishi. Sema tena matunda nitakayozaa yataishi, hayatakufa, yataishi kwa jina la Yesu. Nataka tuandike sababu kama moja hivi, tuanze kuangalia sababu kwa nini matunda hayaishi, alafu tumshukuru Bwana uende nyumbani. Haleluya. Nataka uangalie, tuangalie tu sababu kwa nini matunda hayaishi. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza kwa nini matunda hayaishi ni kuridhika.
Kuwa na hali ya kuridhika, ama tunaweza tukasema arrival mentality. Arrival mentality. Arrival mentality. Kuridhika kunapunguza lifespan ya matokeo au matunda uliyowahi kuyazaa. Napunguza. Ukijiona umezaa, umevuna gunia 20 za parachichi, halafu ukafika tu ukazipanga ndani, namshukuru Bwana kwa kweli huu mwaka nimevuna, ukaenjoy ukayafurahia magunia 20, usifanye jitihada kwa ajili ya mwaka ujao. Mwaka ujao hauzai. Inabaki historia kwamba yule ndugu alipigaga kilo 1000 mwaka 2024. Kwa sababu unavyokuwa umeridhika, yale matunda si unaanza kuyatumia mdogo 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 mdogo, unayashambulia mwenyewe, unayala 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 unayala. Unapokuja kustuka limebakia gunia moja, unakumbuka hata shamba uliliuzaga. Ya ulipovuna zile kilo 1000 ukauza na shamba, au haukuuza ila uliacha kwenda kuangalia. Kwa hiyo wavamizi waliingia mle shambani, wamejenga nyumba. Sasa unakuja kukuta hiyo kilo moja, ukishajiona hiyo kilo moja unakumbuka kukimbia shambani kwako, unakuta kuna watu wamevamia eneo, wameanza kujenga, wanaishi. Kwa hiyo unaanza kesi mahakamani. Mnazijua nyie kesi mahakamani namna zilivyo. Rudi tarehe 23. Ukirudi tarehe 23 unaambiwa mheshimiwa hakimu alipata kifua, baridi ilikuwa kali, amelazwa. Kesi imeahirishwa, tuonane mwezi wa pili tarehe 2. Saa hiyo hauendi bure. Kuna vinauli ya hapa na pale, kuna vocha umetafuta na wakili wa kukutetea. Mara unaenda hiyo siku unakuta mwenzako hajaja. Ili mradi tu uteseke. Kwa hiyo mpaka unakuja kupata haki yako, miaka mingapi imepita? Inawezekana ikapita miaka 10 ama miaka 20 ama miaka kadhaa ndio unapata haki yako. Nilikuwa nasikiliza kesi ya watu wa madai ya ardhi huko Arusha. Kuna mtu dai lake la tangu mwaka 98. Yaani anakuja analielezea mwaka huu 2024. Ndio tangu 98 linaelezewa leo. Sema nilienda mahakamani na document hizi hapa, nikaenda wakanituma huku na document hizi hapa, nikakata rufaa mwaka 1999 na yaani nakwambia ni una document tangu 98 leo 2024. Arrival mentality ina minimize, inapunguza lifespan ya matokeo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Andika mambo haya yatakusaidia. Kuridhika kuna kufanya unaacha njia ulizotumia kupata matokeo. Kuridhika kuna kufanya unaacha njia ulizotumia kupata matokeo. Yaani kama njia ulizotumia zilikuwa ni mifungo, unaacha kufunga. Umewahi kusikia ule msemo unasema hivi, kilichopatikana kwa maombi kinalindwa kwa nini? Kwa maombi. Sasa hivi mwenzetu unakuja morning glory haukosi, evening glory haukosi, kwa sababu unatafuta kazi. Ukishapata kazi una enjoy. Thank you Jesus, I prayed and you answered me. Umenipa kazi e Bwana, thank you. Ah, thank you. Unaweka na Kiingereza cha kisijui ni na nini. Mungu anasema tulia ndugu yangu, tutakuona. Kama ulikipata kwa swaumu, kwa mifungo, my friend, ili kukitunza inaendelea nini?
Kama ulikipata kwa sadaka, ili kiendelee kukaa, sadaka inakitunza. Kama ilikuwa mikesha, mikesha ndio ilifanya ukapata, basi inatakiwa iendelee mikesha ili kikae. Niruhusu nizungumze mfano huu mwepesi sana ambao utakusaidia. Wote tunamfahamu Mo, si ndio? Nani amewahi kumuona Mo hapa? Umewahi kukutana naye hata barabarani? Umewahi kukutana naye ana kwa ana? Wewe ulimuona da, ati mchungaji. Mama ulimuona? Ulimuona wapi? Matiganjola. Wapi? Kiwanda cha maziwa. Wow, huyu alimuona kiwandani. Mwingine anayemfahamu? Lakini watu wote hapa wakiambiwa wataje matajiri, huwezi kuacha kumtaja Mo, si ndio? Lazima umtaje. This man hajawahi kuarrive kwenye anavyovifanya. Hajawahi kuridhika kwenye anavyovifanya. No wonder mpaka leo utakuta kuna mandazi ya mia mia yanazalishwa na kiwanda chake hadi 50. Kwani kulikuwa kuna ulazima gani wa yeye kuendelea kuzalisha mandazi ya mia mia? Si abaki na hizo bidhaa kubwa kubwa? Kulikuwa kuna ulazima? Hebu tuongee, acha usijikute huko rohoni sana. Let's talk. Sawa? Kulikuwa kuna ulazima wa Mo kuendelea kuzalisha mandazi? Sio kweli. Lakini the man knows njia iliyonifanya nimefika hapa ni haya mandazi. Nikiacha mandazi inawezekana napotea, nikapotea. Hajaacha kuzalisha mandazi, hajaacha kuzalisha juisi, hajaacha kuzalisha ice cream. Ukipita kwa madaladala huko stendi utakuta ice cream za ukwaju anauza. Ukienda kwenye juisi ziko za Mo. Yaani anajitahidi kuenda na kila kitu, kila alichokuwa anakifanya anaendelea kukifanya. Huyu mtu hauwezi ukamtoa kwenye nafasi yake kubwa, hata kama ufunge unabinuka unaruka. Mungu anaheshimu kanuni. Na uzuri wa kanuni ni hivi, kanuni akiziapply asiyeomba na akaziapply anayeomba, kanuni ni kanuni, zitampa majibu. No wonder wapagani wanafanikiwa, wanatoa, wanafanikiwa. Unajua kwa nini? Biblia imesema hivi, ni heri mkono utoao kuliko fanya nini? Hajasema mkono wa mwana maombi, yeye amesema tu heri mkono. Kwa hiyo mkono wa mwana maombi ukitoa una heri, mkono wa asiyeomba ukitoa kanuni. Tunaelewana wateule wa Bwana? Tunaelewana? Kwa hiyo arrival mentality inamfanya mtu anaacha zile kanuni alizozitumia kupata, anaenjoy matunda. Wakati wewe unaenjoy matunda, kuna watu wamekaa wanakustadi tangu umeanza. Wanajua alikuwaga anafungua duka saa 12 amefungua. Unaacha kufungua duka, siku hizi unafungua saa 4. Si unajua wateja unao tu wengi, umeshatengeneza jina. Saa 4 ndio unafungua duka. Halafu ukishafungua duka hiyo saa 4 unakuja haujala. Unaagiza supu na chapati 2. Sasa ulichelewa nyumbani, ulikuwa unafanya nini? Haujala, umekuja hujala. Okay, sawa. Wateja ndio umetengeneza wateja, jina unalo. Njombe inakujua. Umeanza kuja saa 4. Kuna mtu anaanza kufungua, anafungua biashara ya aina yako. Alafu anafungua saa ngapi? 12 amefungua. Wale wateja waliokuwa wanakimbilia dukani kwako saa 12, kwa sababu wewe umeanza kufungua saa 4, wanakuja saa 12 wanakusubiri? Hawakusubiri. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaenda kwa yule aliyefungua saa 12. Hii ni hesabu ya kawaida, sio hata ya kiroho, ni ya kawaida kabisa.
Ukiwatafuta watu ambao matokeo yao yanaishi, matokeo yao yako mpaka dakika hii, wanaendelea mpaka dakika hii, ni watu ambao, my friend, they had never stopped, hawajaacha. Walikuwa wanafunga, wanaendelea kufunga. Walikuwa wanakuja kanisani, wanaendelea kuja kanisani. Hivi majuzi nilifanya kaujinga fulani hivi, my friend. Mimi I believe in mifungo, nikuhakikishieni. Yaani mimi naamini kufunga sana kuliko mambo mengine nayaamini, lakini naamini kufunga sana. Nikasema kwani nini? Kwanza ni mwembamba mno, wacha sasa ninenepe saa hii walau nipate kamwili. Changamoto moja nilikuwa nikifika mahali kuhudumu, wakiniona kwa mara ya kwanza wanavurugwa. Haleluya. Sijui kama uliponiona mara ya kwanza uliamini kama naweza kuhudumu. At least nyie mmeniona nimeanza kuwa mtu. Wale walioniona mara ya kwanza, mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi. Hivi niko serious na haya maisha au nina nini ninachokifanya? Nilikuwa sielewi. Sasa nikaona kuondoa hii mtafaruku ndani ya mioyo ya watu, wacha nifanye nini? Nenepe, mtumishi wa Bwana. Na kunenepa kunatokana na nini? Piga menyu, kula. Wewe unajua tukija kwenye huduma namna hii tunaambiwaga tu utakuwa unaenda pale pina unajichagulia. Sasa ninaenda tu najichagulia, nakula tu chochote, yani naamua tu kunywa maziwa, nabeba na juisi naondoka nalo, baadaye anachukua chips naishia na mtajua wenyewe mtakapomaliza huduma, mtajua wenyewe. Mahali pengine unaenda wanakuuliza tukupikie nini, unajiamlia tu kitimoto. Kwa hiyo kuna mahali nilikuwa naenda napiga kitimoto tangu day 1 mpaka namaliza. Nikibadilisha napiga samaki. Kitimoto samaki, unachezea tu hapo. Sasa ile maombi niliyokuwa nayafanya ili kutengeneza ibada, kufanya Bwana atokee, watu nikienda kutumika watu wamuone Mungu, nikaacha. Sasa kwamba nimeanza kuridhika. Kwa sababu si nikija hapa watu wanamuona Mungu, wanacheka. Na in fact nikija nitaomba mpaka mapepo yatokee. Yaani mpaka mtu aanguke. Na si unajua sio kila kuanguka ni mapepo. Nguvu za Mungu zikiwa nyingi huwezi kustahimili, huwezi kustahimili. Sasa mimi I would do anything kuhakikisha mmelala. Sasa Mungu anatokea kulitetea jina lake, halafu ananisubiri mimi huko chemba, tutafanya nini? Tutajuana. Alo, nilipiga huduma kama kadhaa kadhaa hapa katikati. Zile huduma mimi mwenyewe nilikuwa sielewi na hudumu ama nafanya vichekesho hapa madhabahuni. Yaani sielewi ninachokifanya, sikielewi, mimi sielewi, hamna nachoelewa, hakuna nachoelewa. Sasa jaribu kuwaza mimi sielewi, wewe utakuwa unaelewa? Hata ungenisikiliza hivi, haupati kitu. Haupati kitu. Na nakumbuka nilienda sehemu moja ile, nimefika tu Jumamosi, wakaniroga usiku huo huo, na nilijua kabisa hapa nimerogwa hapa. Nilijua kabisa hapa nimerogwa. Ngoja tuone kesho ibadani nitafanyaje. Alo, ile ibada nilikuwa na wiki hizi. Zile wiki nilipomaliza waliniambia tunaomba tukuongezee. Niliwaambia sitaki, na ratiba, sina ratiba. Beba mabegi yangu utafikiri nimeiba. Nilitimua kurudi nyumbani, yani sina hamu, sitaki chochote. Hey, najua mngetaka nisimulie kwamba nina upako. Bwana asifiwe. Ila nilichokifanya, arrival mentality. Arrival mentality. Kinachotokea kadri unavyoridhika, unaacha mbinu zilizokupa matokeo. Jambo la pili, unaanza kufanya kikawaida. Kawaida. Sinajua kama na ratiba ya kuhudumu hapa. Mimi nachukua tu notebook yangu nafunua funua hivi naangalia leo nitafundisha pointi ya 3 na pointi ya 4. Sisomi hata hayo maandiko kwenye Biblia. Nitakuja niyasomee hapa hapa madhabahuni. Sina na ubirigi. Why should I soma soma maandiko? Sina yajua. Nakuja tu hapa madhabahuni ndio nafanya nini? Nasoma.
Tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unakuwa wa kawaida. Nisikilize, ulimwengu huu wenye watu wa kawaida hawapendi visivyo vya kawaida. Ukitafuta watu wa thamani hawawezi kuchukua kitu cha kawaida. Ukiwa unadharisha bidhaa ya kawaida, unatoa huduma za kawaida, unafanya vitu vya kawaida, nikwambie kuna watu wa thamani, kuna watu wa level fulani hautawapata. Na hao watu wa hiyo thamani ya juu usipowapata, ndio maisha yako yanazorota. Ni either hautaongezeka, utakachokifanya unaanza kushuka, au una plateau. Kuplateau maana yake haukui, haupungui, ila graph lako linaenda hivi constant. Si mnajua nimesoma hesabu ama sijui ni somo gani? Grafu inapanda, baadaye inafika wakati inafanya nini? Halipandi, halishuki, limekaa hapo kwenye 50. Saa hiyo haupandi, haushuki, unashangaa kuna kimtu kidogo unaanza kukiona kinafanya hicho hicho ulichokuwa unakifanya wewe. Ghafla kanakifanya kwa ubora. Wateja wote waliokuwa wanakuja kwako wanaondoka, wanamfuata huyu aliyekuja sasa hivi. Nasikiliza, ulimwengu utakuheshimu kwa kukutengenezea makumbusho kwamba uliwahi kuwepo, ila leo hawakutumii tena. Sio kama unanielewa hiki kitu. My friend, they build you a monument. Wanatengeneza makumbusho mahali. Wakishatengeneza makumbusho, watakuwa tu wanasimuliana. Wanasema yule dada alo alikuwa anahubiri, ila leo hawakutumii tena. Hawana muda na wewe tena. Kwa nini hawana muda na wewe tena? Wamegundua service uliokuwa unawapa umeshawazoea, umewaona wajomba zako, umewaona shemeji zako, umewaona bibi zako, unawachezea vyovyote unavyojisikia. Wanasema acha tuingize ingizo jipya. Wanaanza kutumia mtu mwingine, wanakuangalia, wanasimuliana. Mheshimuni yule alikuwaga anaimba, lakini leo hawakuhitaji. Kwani wewe unawafahamu waimbaji wangapi walioimba miaka yako ukiwa unakuwa, leo hatuwataki tena? Wapo wangapi? They are many. They sang, walikuwa wanaimba vizuri, but currently tumeingiza maingizo mapya. Haya maingizo mapya na yenyewe yakituzoea, wakatuona sisi ni wajomba zao, walikuwaga wanafunga ili waje waimbe, wakaacha mifungo, wakawa wanakuja tu wanatuimbia nawezaje kunyamaza wakati ha. Tunasema sio kesi, subiri tutafute mtu mwingine, akija ataimba nawezaje kunyamaza. Sawa, wewe ukiona nawezaje kunyamaza, wamesha kufuta tayari, hawana muda na wewe, wanaanza kutumia mtu mwingine. Watakachokuwa wanakifanya, wanasimuliana tu, wanasema yule kaka alikuwaga anaimba, mbona sasa hivi amtumii? Alikuwaga anaimba, hebu sasa hivi ngoja tumtumie huyu. Hawana sababu ya kukuambia, lakini wamegundua hauzalishi tena vitu wanavyovitaka, unazalisha vitu vya kawaida. Mimi sielewi kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Arrival mentality inapunguza lifespan ya matokeo. Matokeo hayaishi, matunda hayakai, kwa sababu watu wameridhika. Sasa hivi umeanza kuwa wa kawaida. Sasa hivi haujishughulishi tena. Sasa hivi hata Biblia haubebi, notebook hauchukui, unakaa tu ibadani kama mbunge wa chama tawala akiwa anaelezea jimbo lake kwanza lina kila kitu. Hauna, yani hauna shida. Hauna shida. Watafute wanawake walioziombea sana ndoa kabla hawajaolewa, na leo ndoa zao zinasukwasukwa. They prayed very hard kabla hawajazipata ndoa. Walipozipata ndoa wakasema, Baba tunakushukuru umetupa ndoa. Wakaridhika, mume wanaye, wanatamba naye. Sasa hivi mambo yanayoendelea kule kwenye ndoa, walikuwa wanaimba kwaya wacha Evening Glory hawaruhusiwi ibada yoyote. Anaruhusiwa Jumapili tu, tena ibada ya kwanza. Arrival mentality. Na hiyo ibada ameambiwa, najua ratiba ya ibada ni saa 4, akizidisha 4:30 anaingia nyumbani, miguu inakanyagana, Anaruka kwa, yani hajielewi, yuko vurugu mechi, yuko office. Arrival mentality. Nataka tuombe sasa, si ndio? Muda wangu umesogea. Mratibu, niandalie bahasha. Leo tunainama, ukiwa tu umeinama hapo, nataka ujitathmini mwenyewe, mambo uliyowahi kuzaa bado yanaendelea kuwepo. Project ngapi umezaa? Project ngapi ziko hai mpaka leo? Vitu vingapi umezaa? Vitu vingapi viko hai mpaka leo? Mambo mangapi ulianzisha? Mambo mangapi yako hai mpaka leo? Ukigundua umeanzisha mengi halafu yaliyo hai ni machache, unahitaji kwenda mbele za Bwana kwa toba. Hata kama ulianzisha mawili halafu hayo mawili yote hayapo, unahitaji kwenda mbele za Mungu kwa toba. Possibly somehow somewhere tulifika tukakaa tukaridhika. Hii issue sio issue ya mtu anamuombea mtu, kila mmoja anajiombea mwenyewe. Somehow somewhere tulifika tukatulia, tukasema Bwana amefanya, hakuna shida. Watoto wetu walipofaulu kidato cha sita, na mwingine mpaka dakika hii umemwombea sana, amepata mkopo, umemshukuru Mungu, umemwacha. Sasa hivi yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, amepata mkopo, haufuatilii chochote. Saa hiyo unaridhika kwamba nimemwombea mwanangu kapata mkopo. Kuna adui alisema kang'ang'ania kuzaa, mwacheni azae, lakini tutaliua lile tunda mwaka wa pili wa masomo. Mwaka wa pili anaingia anakuwa mlevi. Mwaka wa pili ana disco chuo. Na kwa sababu amedisco, ulimwamini faulu, anakuaminisha mama niko chuo, kumbe hayuko chuo. Anaanza kujidai anapambana na maisha, anaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Utakapokuja kustuka juu ya mwanao, too late, ushampoteza. Tunaomba tupate kazi. Somehow somewhere tumepata kazi, tumeridhika. Umekaa, hauna jitihada tena ulioifanya ili yale mambo yatokee. Jitihada umetupa pembeni, mambo hayo umetupa pembeni, mifungo umewaachia wana maombi, mikesha umewaachia wana maombi, na Ijumaa tuna mkesha, si ni kweli? Ijumaa tuna mkesha hapo wa mwisho wa mwezi, tutakuwa tunaomba hapa, uhakikishe unakuja, sawa? Kwa wale wanawake wenye wanaume ambao wameshatupangia, anza kufanya maarifa, bado mapema. Hizi siku tatu kuwa mnyenyekevu kabisa, yani kuwa mnyenyekevu mpaka ni nini jamani? Nyenyekea, acha ujuaji. Ili Jumamosi tuje hapa tukeshe. Tunaenda tu mbele za Bwana kwa ombi la toba. Alafu tutakapoomba toba kesho, tutakuwa tuna hilo jambo la kumwambia Mungu kuzaa, na kila tunda lililokufa tutaliombea liwe hai tena. Uzuri wa Mungu ni huu, Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Samsoni, walikunyoa nywele mara ya kwanza, zinaweza zikaota tena. Huo ndio uzuri wa Bwana. Kilikufa mara ya kwanza, kinaweza kuwa hai tena. Kilipotea mara ya kwanza, Mungu anaweza kufanya namna yoyote, anajua ye. Yaani wewe usijiulize atafanyaje. Ukimwomba Mungu, Mungu ni mwaminifu, atakuletea nafasi ya pili. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, riko salabakariamande, naamini umeshatathmini mambo uliozaa na mangapi yako hai hata leo. Ripopoposa kabarabashete. Nataka unapoomba uwe wazi mbele za Bwana. Be open to him. Mimi utanificha, lakini kuwa wazi kwa Mungu. Rama shakoroposika la baramande likoroposia. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuna mahali umenipanda, kuna mahali uliniweka ili nizae.
Na sio kwamba sikuzaa, nilizaa, lakini yale niliyoyazaa hayajaishi, vitu nilivyovizaa havijaishi. E Mungu, neno lako linasema nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba awapeni. E Bwana, inawezekana sijapata niliyoomba kwa sababu matunda niliyozaa hayajakaa, kwa sababu vitu nilivyozaa havijakaa. E Bwana, leo hii nihurumie, nirehemu. Inawezekana kuridhika, nimeridhika na yale matokeo niliyoyapata, nimeridhika na matunda niliyozaa, na kwa sababu hiyo nimeacha kanuni zilizonipa hayo matunda. Nimekuwa wa kawaida, nimezoelea yale matunda, na kwa sababu hiyo yanapotea, yanaondoka, hayaishi tena. Nihurumie Bwana, nihurumie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jiombee rehema ya Bwana ukifanya tathmini ya maisha yako. Ongeza sauti sasa. Wengine wetu tulizaa huduma Bwana, lakini hizo huduma tumeziruhusu zimepotea. Tulianza maombi ya usiku wa manane, lakini hayo maombi tumeyaacha, yamepotea, hatuyafanyi tena. Tulianza mifungo kila Jumatano, lakini hiyo mifungo tumeiacha, imepotea. Tulikuwa tunafanya kila jitihada kuhakikisha matokeo yetu yanakaa, lakini tumeacha hayo matokeo, tumeacha hizo jitihada, tumeacha hizo mbinu, tumeacha shele baratata shendedele bababa yekori bababa sete. Wengine wetu ni wana maombi, wengine wetu tulikuwa tunaziombea familia, tulikuwa tunaziombea ndoa zetu, lakini tumeacha kuziombea hizi ndoa, tumeacha kuziombea hizi ndoa, tumeacha kuziombea. Hivi zinaenda vibaya, mambo hayaendi, mambo hayaitiki. Yesu, mercy oh God, mercy oh God, mercy Jesus. Tulipozaa ibada za masifu ya asubuhi na jioni, tuliwekeza nia ya kukutolea dhabihu, tuliziombea kwa bidii, lakini tumeacha. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana. Aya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 . Tumezoea kama Samsoni akatoka akasema, nitaenda kama ilivyo desturi, nitaenda kama ilivyo kawaida. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana. Wakati tunaanza biashara tulikuwa na bidii, ila sasa hivi tuna bidii tena. Wakati tunafungua biashara tulihudumia wateja vizuri, ila sasa hivi tumeacha. Tuliiombea biashara, tulifunga na kufunga, tulitoa na sadaka ili mambo yaende, ila tumeacha, hatufungi tena, hatuiombei biashara. Biashara inateteleka, tunatafuta mchawi ni nani, tunatafuta nani katuroga, lakini tatizo ni letu. Mercy oh God, show us your mercy, show us your mercy. Mercy Jesus, mercy Jesus. Hapo hapo kwenye kiti chako mwambie, nihurumie Bwana. Ulianza kazi kwa bidii, ulianza kazi wakakusifia, wakasema ni mfanyakazi mzuri, lakini hiyo bidii umeacha. Umemwachia nani hiyo bidii? Umemwachia nani hiyo bidii? Umemwachia nani hiyo bidii? Jile baba baba, sheza baba baba. Mercy oh God, mercy Jesus. Turehemu e Bwana, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova. Wengine wetu tulianza kwa nguvu, tulianza huduma kwa nguvu, tukanyenyekea, Tukakutafuta mchana, tukakutafuta jioni, lakini tumefika wakati tumepata matunda, tumeacha unyenyekevu, tumeacha unyenyekevu, sio wanyenyekevu tena. Tumeridhika, tumeridhika na matokeo kidogo tuliyoyapata. Arrival mentality, arrival mentality. It has minimized the lifespan of our fruits. Turehemu e Bwana, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu e Bwana. Sherekete, sherokopo, shere Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuliahidi kusoma neno kila wakati, lakini tumeacha kusoma neno. Tumezoelea ibada, tumezoelea ibada, hatusomi tena maandiko. Tumeridhika. Arrival mentality, arrival mentality, arrival mentality. Oh God, tuponye leo na roho ya kuridhika, tuponye leo na roho ya kuridhika, tuponye e Bwana na roho ya kuridhika, tuponye e Bwana na kuridhikia matokeo. Heal us, oh God, heal us, oh God. Tuponye Bwana na kuridhika kwa sababu ya matokeo tulionayo. Omba tu rehema, Bwana anakusikia. Uliwaombea watoto wako kwa bidii wakati wanasoma shule ya msingi, uliwaombea kwa juhudi walipokuwa form 4. Kwa nini umeacha kuomba? Hayo maombi umemwachia nani? Umemwachia nani awaombee? Umemwachia nani afunge kwa ajili yao? Nani uliyemwachia watoto wako? Nani uliyemwachia mume wako? Nani uliyemwachia mke wako? Umemwachia nani awaombee? Tuhurumie Bwana. Wale tulioridhika, tumeacha bidii, tumeacha jitihada, tumeacha mbinu, tumeacha matokeo. Tuhurumie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Sharadabakurabos. Mungu, tumeshika na sadaka zetu, tunakutolea sadaka hii. Amsha mioyo ndani yetu, amsha mioyo ndani yetu. Wale tuliokuwa tunahisi tumefika, Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika, bali bado nakaza mwendo. Bado mnaona nina matokeo, lakini bado mimi nakaza mwendo. Mnaona nimezaa makanisa mbalimbali, bado nakaza mwendo. Paulo anasema ili niifikie ile mede ya thawabu. Yesu, tusaidie kukaza mwendo. Amsha mioyo yetu, amsha na nafsi zetu ndani yetu. Amsha ile bidii tuliyokuwa nayo kwanza. Amsha ile kiu ya maombi tuliyokuwa nayo kwanza, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Lakini tuwezeshe mwaminifu tena kuzaa yale yaliyokufa, tupe nafasi nyingine. Bariki sadaka za watoto wako na msaidie kila mmoja anayechukua bahasha hii kwa ajili ya maombi siku ya kesho. Ninamwombea e Bwana, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako. Tusaidie kuwa na maandalio mema, kukufanyia ibada bora, ili kuleta matunda na matokeo kwenye mambo yetu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Karibu utoe sadaka. Karibu baba mchungaji.